Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na sakafu ya epoxy ambayo ni nzuri kabisa, unaweza ukaitumia kwenye nyumba yako na kwenye fahari ya nyumba. Leo tupo na Julius Luta, tunaongelea kuhusiana na swala zima la finishing ya kisasa kwenye eneo la sehemu ya kuogelea. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Instagram, kwenye mtandao wa X pia ukaandika East Africa TV, na kwenye Facebook East Africa TV pia tunapatikana, na unaweza ukakiona kipindi hiki kwenye YouTube ya East Africa TV. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tunaongelea kuhusiana na epoxy floor. Sakafu ya epoxy ni sakafu ambayo sasa hivi inafanya vizuri sokoni, ni sakafu ambayo watu wengi sasa wameshaanza kuielewa, wanatumia, wanaweka kwenye majumba yao, kwenye hospitali, viwandani na maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukahitaji kuitumia sakafu hii. Na hapa tuko na mtaalamu wa sakafu hii anaitwa Elgad Lema, ndio mtaalamu kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na atatuambia sasa hivi teknolojia ya utengenezaji wa hizi sakafu za epoxy imekwenda mbali, na sasa anakuja na kitu kipya kabisa leo kwenye kipindi cha Ujenzi. Atatuelezea kwanza hizi epoxy ni nini, faida yake, lakini sasa hivi sokoni kuna epoxy ya aina gani. Watazamaji wa kipindi cha Ujenzi wanafahamu wewe ni mtaalamu wa epoxy, na leo kwenye kipindi cha Ujenzi tukumbushe kidogo, tunaposema sakafu ya epoxy ni sakafu ambayo inaweza ikatumika wapi?
Sakafu ya epoxy ni sakafu ambayo ni madhubuti kwa ajili ya sehemu za viwandani, mahospitalini na majumba ya kuishi na sehemu za bar na sehemu za mahoteli pia.
Tunaweza kusema kwamba kila nyumba inayojengwa inahitaji sakafu na epoxy inaweza kutumika, si ndio? Hivi nikiwa na choo changu nachokipenda kabisa naweza nikaweka epoxy?
Inawezekana na ni madhubuti zaidi kwa sababu ile haina joint kama ilivyokuwa kwa tiles kwamba inakuwa na joint. Epoxy inakuwa ni moja kwa moja, ina maana epoxy inasaidia kutokuficha bakteria. Ukifanya usafi unakuwa umefanya usafi kwa 100%.
Issue ya epoxy ni kwamba inakuja na maua. Unajua tiles zina urembo, eh? Epoxy ina urembo.
Epoxy yoyote unaweza ukaifanya kwa namna yoyote unaotaka kuifanya. Unaweza ukatengeneza 3D, ukatengeneza metallic epoxy, ukatengeneza plain color epoxy kwa rangi yoyote ambayo mteja anahitaji.
Oh. Kwa hiyo kumbe maujanja ni mengi pia kwenye epoxy. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaweka picha ya aina yoyote kama ikawa floor yako, muonekano wa floor yako.
Oh. Okay. Kwa hiyo kumbe picha yangu hii mimi naweza nikaitengeneza chini kabisa.
Sawa kabisa.
Hii ni habari mpya mtazamaji, kwamba picha yako mwenyewe au picha yako baba, mama na watoto mnaweza mkaidesign pale sebleni kwenu ikawekwa epoxy na yenyewe ikawekwa hapo na ikapendeza sana. Sasa twende kwenye hizi epoxy. Kwanza ziko za aina gani na material zake zikoje?
Kuna epoxy ambayo ni clear resin na epoxy ambayo ni floor paint self leveling. Zina wigo mpana sana katika ufanyaji kazi wake. Unaweza ukatengeneza necklace, unaweza ukatengeneza 3D epoxy, unaweza ukatengeneza metallic epoxy, unaweza ukatengeneza reversible epoxy, unaweza ukatengeneza art pia za ukutani na kazi nyingine nyingi. Kuna epoxy ambayo ni self leveling floor paint. Hii epoxy kazi yake kubwa ni kwa ajili ya sehemu za viwanda na sehemu ambazo zina high traffic na zinahitaji usafi wa hali ya juu kama vile mahospitalini, theaters, maabara na sehemu kama hizo ambazo zinahitaji usafi wa hali ya juu na usmart wa hali ya juu.
Oh, okay. Twende kwenye hii ambayo tumesema hapo ni ya kutengeneza majumbani. Ehe.
Faida yake nini tofauti labda na mtu angetumia sakafu nyingine?
Faida yake kubwa ya hii epoxy ya majumbani, kwanza ni safi. Pili, unaweza ukachagua rangi yoyote, mchoro wowote au muonekano wowote, aidha muonekano wa bahari, muonekano wa maua, muonekano wa picha yoyote halisi, unaweza ukaifanya kuwa floor yako ya nyumbani.
Na hizi zinakuja tofauti na hizi za 3D na metallic zinakuwa na tofauti.
Hapana, material ni ile ile moja ambayo ni clear resin, ambayo inaweza ukabadilisha matumizi, aidha ukatumia 3D au ukatumia metallic epoxy. Haina tofauti yoyote. Kitu ambacho tunaongeza labda kwa ajili ya metallic tunaweka mikapoda, kwenye 3D tunaweka sticker ya 3D.
Na hapa kwenye hizi epoxy kwa ajili ya viwandani au mahospitalini, sasa hivi zinafanyikaje? Zenyewe zinakuwa na maua au na zenyewe zinakuwa za aina gani?
Hapana, kwa sehemu kama za viwanda zinahitaji plain color na sehemu za mahospitalini pia zinahitaji plain color. Plain color ina maana haitakuwa na mawimbi yoyote, haitakuwa na picha yoyote, labda maandishi ambayo labda yatakuwa yanamuelekeza mtumiaji wa ile sehemu mwelekeo. Let's say kama theater rooms kuna kuwepo na sehemu za kupita walking way, au sehemu za viwandani kuna kuwepo na sehemu za kupita watu na sehemu za kupita mashine.
Katika utengenezaji sasa wa hii sakafu, fundi au mtaalamu anahitaji kuwa na material gani kuweza kupata sakafu ya epoxy?
Kuna vifaa vya fundi ambavyo anahitaji kutumia ambao ni epoxy yenyewe, na pia atahitaji kutumia pasi ambao ni special kwa ajili ya sehemu za epoxy ambayo inakuwa na thickness ambayo inaweza kuwa na milimita 2, 3 hadi 5 kulingana na mahitaji ya mteja. Na pia atahitaji kutumia viatu maalum kwa ajili ya kuingia sehemu za epoxy ili ambao vinakuwa na meno maalum kwa ajili ya kukanyaga sehemu za epoxy ambazo zinaitwa spike shoes.
Okay. Hichi kiatu kina utaalamu wa kuvaa. Mbona kinakuwa na nani?
Kina mkanda wake, na maana ukivaa boots kama hizo unafunga mkanda wake. Na maana ukikanyaga sehemu kama hizi ambazo zina epoxy mbichi unakuwa hauondoki nayo, inabakia. Pia utahitaji kuwa na spike roller. Hizi ni roller maalum kwa ajili ya kutoboa zile bubbles, kwa sababu epoxy inavyo react huwa inaweza ikatokea hali ya kutaka kutoa hewa kutoka kwenye floor kupanda juu. Hii itafanya kuwa na smooth zaidi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unaweka unakuwa unapitisha hii
Unapitisha juu yake baada ya kuondoa bubbles, ndio.
baada ya kumwaga. Okay. Na hii haitoki na epoxy wala haileti maua, haileti chochote.
Hapana. Hapana. Hii inatoboa bubbles tu.
Na sasa mfano mimi nimetengeneza epoxy yangu, nawezaje kuweka marembo sasa ya metallic nini? Kunakuwa na vitu gani naweka?
Unapohitaji kufanya epoxy ya metallic epoxy, unahitaji kuwa na epoxy primer, unahitaji kuwa na epoxy clear, na pia unahitaji kuwa na mica powder, ambapo mica powder kazi yake inakupa ule muonekano halisi kama wa tiles au tiles au rembo wa aina yoyote ambao ulitaka uwepo. Unapohitaji kutumia epoxy ya 3D, unahitaji kuwa na picha ya 3D ambayo utaprint kwa ajili ya kuweka pale chini kupata ule muonekano halisi wa kitu unachotaka floor yako hiyo.
Unapoitengeneza epoxy inakuwa na uzito?
Epoxy inaweza ikawa na uzito na unaweza ukatengeneza kwa thickness yoyote kutokana na uimara unaohitaji kwenye floor yako. Kwa hiyo hii ni kama milimita 10
Okay.
ambao tumejaribu kwa ajili ya floor. Ukiweka floor milimita 3 inakuwa ni imara kwa 100%.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hiyo ni epoxy floor design na tumeiongelea vizuri kabisa hapa. Umeweza kutambua epoxy hii inafanyikaje, lakini kikubwa pia ni material ambazo zinatumika kufanya hii kazi. Unaweza ukazipata kabisa na ukabadilisha muonekano wa eneo lako, kama ni hospitali, kama ni kiwanda au ni nyumbani kwako, basi unaweza ukawa na sakafu hii ambayo kwa kweli kwa sasa hivi ina mvuto sana. Labda utuambie Lema, kwa uzoefu wako, hii epoxy floor inadumu kwa muda gani? Maana nao watu wanauliza sana.
Epoxy floor inategemea na matumizi ya mtu, lakini epoxy floor inadumu si chini ya miaka 20.
Oh.
Inategemea na matumizi. Kwa mfano sehemu za viwanda inategemea na matumizi yao, na sehemu ya majumbani inategemea na matumizi yao, lakini kwa ule ubora kabisa ni miaka 20.
Okay. Na ukitaka kuiondoa sasa, labda imechoka, unaibomoa au unafanyaje?
Epoxy huhitaji kuibomoa. Ikifika hiyo miaka umeona labda imepata scratches zaidi au kuna namna imebomoka, unaweza ukaadi tu clear juu yake, epoxy clear juu yake na ikarudi kuwa mpya. Kwa hiyo inahitaji kusafishwa na epoxy tena.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe soma ni kitu ambacho kitakuhitaji uvunje kama tiles, labda ubomoe ili uweke nyingine.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Unaweza ukaadi epoxy nyingine, mchoro mwingine wowote unaotaka kulingana na jinsi ulivyopendekeza mwenyewe. Mimi ni Elgard Lema, ni mtaalamu wa epoxy na pia ni muuzaji wa vifaa vya kutengeneza epoxy. Napatikana Ubungo Mataa, petrol station ya Oilcom floor ya kwanza. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram HD Group Tanzania, Facebook Epoxy Floor Tanzania, na pia unaweza ukatupata kwa namba za simu 0656684496. Karibuni sana.
Hayo ndio mambo mazuri mtazamaji. Kumbe ni kitu ambacho unaweza tu ukarudia kidogo na ikarudi kwenye hali yake ile ya zamani na ukaendelea kufurahia muonekano wa nyumba yako. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Fahari ya Nyumba, na leo tunaongelea vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na habari ya finishing ya kisasa kabisa katika eneo la sehemu ya kuogelea au swimming pool. Ni eneo ambalo kama unaweza ukafanya hapo nyumbani kwako basi itapendeza sana. Na kwenye kipindi leo mtaalam ni Julius Luta, atatueleza namna gani ameweza kufanya finishing ya eneo hili na vitu gani vya tofauti ambavyo ameviweka hapa kuleta eneo hili liwe la tofauti. Sasa kwenye swimming pool ni eneo la kuogelea. Tunatarajia kuona maji peke yake. Kwa nini sasa umeongeza eneo hili na kuwa na deco, kuwa na vitu vingine vingi sana ambavyo vimefanya sasa eneo hili sio tu kwa ajili ya kuogelea, lakini kuwa na mvuto zaidi?
Na kitu ambacho naweza kukiongelea kwa swimming pool yetu hii, pamoja na kwamba itatoa burudani ya kuogelea, lakini pia itatoa burudani kwa watu wengine wanaopenda kusikia au kuona maji. Kwa hiyo kuna watu ambao wenyewe raha yao ni kuja kuangalia maji, saa nyingine wanaenda baharini au wanakuja sehemu za swimming pool kama hizi. Kwa hiyo na sisi tunataka ambaye hajui kuogelea pia aweze kufika sehemu yetu, lakini naye aweze kuburudika. Kwa hiyo tumemwekea service nyingi hapa. Moja, tumemwekea sehemu ya kupumzika, kutakuwa na sehemu ya kupumzika hapa pembeni. Tumemjengea magogo pamoja na kuyapaua haya magogo na polycarbonate sheet. Hii ni plastic glass. Atakaa hapa, kutakuwa na meza, atakuwa anaweza kukaa hapa na kusikiliza maji. Swimming pool yetu hii ina infinity, kwa hiyo inakuwa inamwaga maji upande mmoja.
Kwanza ili eneo unavyosema umeweka hii finishing ya magogo pamoja na hii nini? Hii plastic. Hii haipitishi jua.
Hapa jua linapita, jua linapita. Kinachozuia hii plastic, kinachozuia ni joto. Kwa hiyo kinafanya kazi ya kuzuia joto.
Okay.
Kwa hiyo mtu akikaa hapa chini anapata jua kama kawaida, lakini hasikii kuumia, yani jua halimuumizi. Kwa hiyo anapata mwanga, kwa lugha nyingine anapata mwanga na hewa bila joto.
Okay. Ndio maana hivi vitu umepaka paka rangi hivi na nini.
Haya magogo tumepaka hii rangi, hii ni metallic. Usiku hii rangi inawaka. Maana kuna taa zitafungwa hapa. Zile zikiwaka kidogo hii ina reflect. Ina tabia kama ya material ya rosari ya Wakatoliki. Kwa hiyo inawaka. Kwa hiyo usiku hapa kuna appearance fulani nzuri sana inapatikana kwenye hii rangi ya metallic kwenye haya magogo.
Na tukija hapa kwenye hii swimming pool sasa, tunaona hapa pia swimming pool yake ina tiles, Za zikoje hizi na finishing yenu mmefanyaje hapa?
Basically ni urembo, lakini pia yanasaidia kupunguza maji ya hapa kuingia swimming. Tunataka maji ya swimming yawe maji ya swimming, maji yanayotokana na shughuli nyingine yawe maji yanayotokana na shughuli nyingine. Ndio maana tukachagua hizi tiles, lakini hata kwa kuzishika texture yake unaisikia ni tiles ambazo ni ngumu, hazitelezi.
Okay. Na lengo hasa la kuweka hizi tiles za blue ni nini? Ni kupata ile muonekano wa maji?
Sahihi kabisa.
Ehe.
Sahihi, unajua tumeshaamini kwamba maji yana rangi ya blue. Lakini maji hayana rangi. Maji yanafuata rangi yoyote ambayo yanakutana nayo. Ukiona bahari kwa sababu ya maji kuwa mengi sana, ndio maana yanaonekana na rangi ile. Lakini ukichukua maji kwenye glass hivi au maji kwenye hii swimming pool, ukiweka tiles nyeusi yatakuwa meusi. Ukiweka nyeupe yatakuwa meupe. Lakini sasa kuleta ule muonekano haya maji ni ya asili na yani yasionekane ni maji ya ajabu, tunaweka tiles za blue ili yaonekane maji ya blue. Kwa hiyo ndo purpose almost swimming pool naweza kusema 99% wanatumiaga hizi tiles kwa sababu hiyo.
Okay, tunaweza kuendelea kuona vitu vingine ambavyo viko hapa kama sehemu ya finishing ya swimming pool. Na hapa nakutana na Wall TV hapa. Sasa hii TV itakuwepo hapa hapa nje.
Hey, TV inafungwa hapa hapa nje.
Ehe.
Wala hakuna shida ya yoyote ile.
Okay.
Sababu maji hayatafika hapa. Lakini pia ulinzi upo, kwa hiyo haiwezi kuibiwa.
Okay. Na finishing yake eneo hili umelidesign vipi?
Hapa kama unavyoona tumetumia hizi ni materials zinaitwa marble sheet.
Okay.
Tumetumia material marble sheet na hizi fans ni za PVC fans. Easy maintenance, lakini pia kwa sababu ya installation yake ni rahisi zaidi, na cost pia iko na unafuu.
Nafuu. Okay.
Lakini muonekano bado ni mzuri, kwa ndio maana tumechagua option hii hapa. Kwa unaweza kuona hapa kuna rangi nyeusi, nimejaribu kuweka tiles nyeusi hapa, lakini ukienda kwenye bar kule tutafika utapaangalia na penyewe utaona kuna nyeusi, hadi marble ile ya kwenye counter top ya bar na yenyewe ni nyeusi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni theme ku maintain colors.
Oh, kumbe inaleta hadhi.
Ndio inaleta hadhi.
Mtazamaji, ukitaka kuipa nyumba yako thamani, unaangalia pia na rangi. Unajua kuna rangi ukienda kwa mtu hata kama ni ya gharama, lakini hiyo rangi ikiwa haibebi hadhi, inaonekana hiyo rangi tu ni ya kawaida. Lakini ukiona rangi nyeusi imewekwa sehemu, imedisainiwa vizuri, basi inafanya eneo linapata uhai na linaonekana la kupendeza sana. Nafikiri Julius, tuende sehemu nyingine ya finishing ya hii hapa, tuweze kuona hii swimming pool yako hapa umeweza kuidesign vipi. Kwa hiyo hii tiles hapa unaweza ukaweka tiles chini alafu ukaweka majani juu.
Majani yanaizunguka. Kwa hiyo tiles zitaendelea kuonekana. Hii sehemu ambayo hatujaweka tiles ndio itakuwa na mkeka ule wa plastiki, ule wa majani. Kwa hiyo majani yataonekana pamoja na tiles.
Na hapa sasa hili ni eneo gani hili?
Hili kitaalam linaitwa deck. Hii ni swimming pool deck. Deck ni sehemu ambayo watu wanaoogelea au ambao wamemaliza kuogelea wanakaa na kupumzika. Inaitwa deck. Kwa hiyo almost kila swimming pool inakuwaga na deck. Kwa hiyo hii tuliopo ni deck namba 1. Swimming pool yetu ina deck 3. Deck ya kwanza ndio hii tuliopo, kuna deck nyingine upande wa mbele kule na ubavuni kule kuna deck ambako ndo tulikotoka.
Okay. Safi. Na zote hizi umezipa finishing ya magogo.
Zote deck zote zina finishing ya magogo, deck zote zina sehemu hadi za sockets na nini kwa ajili ya watu kutumia umeme. Siku hizi watu na simu ni almost kila sehemu, kwa hiyo
Washakuwa marafiki. Huwezi kutenganisha mtu na simu.
imekuwa part ya mwili. Kwa hiyo na sisi tuna hata kwenye design tuna consider hiyo fact. Kwa hiyo tunawapa sehemu za kuchaji simu, pote zipo.
Sasa kwenye hii swimming pool yako bwana, kuna kinyumba hapa nimekiona. Hiki kijumba ni cha nini na kwa nini kina finishing nzuri namna hii? Kwani mimi siwezi kujenga tu kwangu kama hicho hapo?
Unajenga tena ni vizuri ukikijenga kwako. Kuna watu wawili watatu washakijenga, nimepaona safi kabisa. Kwa hiyo ni bar.
Eh? Kwa hapa ilipo ni bar.
Hii ni bar. Hii ni bar ambayo inawahudumia watu wanaoogelea.
Okay.
Watu wanaotumia hii swimming pool watapata huduma ya hii bar.
Ah.
Watu watatoka kule, tutawawekea viti hapa, watakaa, wataagiza vinywaji wanavyotaka, watatumia hii kama meza. Kwa hiyo ni counter kwa ajili ya kuhudumia watu ambao wanataka kunywa wakiwa hapa hapa.
Na finishing ya top yako umefanya na nini?
Hii finishing nimetumia granite marble nyeusi ambao ndo nimeitumia pote hapa mpaka kule. Bado na maintain ile theme yangu ya kutumia rangi nyeusi kwenye baadhi ya maeneo.
Okay. Kama sehemu ya decor. Okay. Lakini pia kuna hizi cladding hapa. Zimeendana na vigae kabisa vya juu.
Vigae pia ni material ambayo ni udongo uliochomwa. Kwa hiyo bado tunatumia material ambayo ni natural ku maintain ile theme ya ile eneo letu kwamba hichi ni kijiji. Kwa ndio maana tumetumia cladding ya tofali za kuchoma, tumetumia vigae hapo juu. Basi tu kutengeneza yale mandhari au ile theme yetu iendelee kuwa na nguvu kwamba hapa ni kijiji kweli, kijiji ndio hichi hapa tunakiona.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hiyo ndio finishing ya kisasa kabisa ambayo nilitaka nikuletee baada ya hii swimming pool kujengwa kumalizika hapa, basi tuweze kuona mandhari yake sasa hivi ikoje, deco walizoweka hapa, sehemu ambazo watu wanapumzika zinaonekanaje. Lakini pia naamini pia umejifunza vitu pia hapa. Matumizi hata ya metallic paint umeweza kuiona kwenye magogo, ni rangi ambayo hata wewe hapo kama unahitaji kudesign kitu chako basi unaweza ukafanya. Lakini pia matumizi pia ya hizi marble sheet pamoja na PVC ni namna gani unaweza ukaziboresha kwenye eneo lako. Ukitumia unaweza ukajiongeza tu, kwa maana mimi kwenye TV yangu naweza nikaboresha hivi, nikafanya vile, alimradi tu unapojenga sasa hivi ujenge nyumba ya kisasa.
Mimi ni Julius Luta, ni mtaalamu wa ujenzi. Taaluma yangu ni civil engineer, na niko katika kampuni inaitwa Swahili Units. Ninafanya michoro ya majengo kuanzia hata chumba kimoja nachora mpaka mradi kama huu. Maana yake ninakuchorea mchoro wa ramani, ninasimamia ujenzi na pia ninajenga mimi kama kampuni, na mpaka pale ambapo nyumba inakamilika, maana yake kufanya finishing za ndani, kupaka rangi, kuweka mpaka furnitures mule ndani, alafu nikakukabidhi wewe funguo ukahamia. Namba zangu za simu ni 0762156762 na ofisi zipo pale Mikocheni A, jirani na GSM. Utatupata pale ukitutafuta, unaweza ukafika ofisini ukapata ushauri, ukapata taarifa nyingine ambazo ulikuwa unazitafuta, au ukaingia kwenye website yetu ambayo ni swahiliunits.com.
Shukrani sana mtazamaji wa kipindi cha ujenzi. Huyo ndio mtaalam kwa siku ya leo kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Umeweza kuona finishing nzuri ya swimming pool. Mimi nimejifunza mambo mengi hapa, ikiwa ni pamoja na kwamba kumbe kwenye sehemu yangu ya kuogelea naweza nikaweka hata na TV, naweza nikaweka na sehemu ya viti vya kukaa, naweza nikaweka na sehemu ya vinywaji. Hayo ndio mambo mapya kwenye kipindi cha ujenzi, na mimi niko hapa tayari kuyatafuta, kuyaleta mezani kwako, kuhakikisha kabisa kwamba unapojenga sasa hivi unajenga nyumba ambayo inakwenda na wakati. Unaweza ukaniandikia maoni yako kwenye email yetu ukaandika ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembea kwenye social media zetu, kwenye Instagram ukaandika East Africa TV, kwenye mtandao wa X ukaandika East Africa TV, lakini pia kwenye Facebook tunapatikana. Pia unaweza ukatembelea kwenye YouTube ya East Africa TV ukaviangalia vipindi vya ujenzi vingi sana ambavyo vimekwisha kupita. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa. Tumeongelea kuhusiana na namna gani unaweza ukatumia sakafu ya epoxy kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa nyumba yako au hospitali au kiwanda. Na kwenye fahari ya nyumba tumeongelea finishing ya kisasa katika eneo la sehemu ya kuogelea. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa.
Malini inashika. Ina maana unapochanganya la zege ikija kumwagwa kwenye nguzo, hakuna simenti yote itatoka ndani ya nguzo. Yaani yale maji ndiyo simenti yenyewe. Kwa hiyo unapomwaga nguzo, ili nguzo iwe imara, haitakiwi ile simenti lojolojo ikatoka.
Na kwenye fahari ya nyumba.
Kupanda kwa bei ya nyumba kuna baadhi ya vitu inategemeana. Inategemeana kuanzia mazingira, kuanzia quality yenyewe ya nyumba, kuanzia finishing na vitu gani umeviweka kwenye nyumba, finishing ya ndani. Muona kama hii nyumba, Umeona hii nyumba jinsi vitu vilivyowekwa.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, kwenye Instagram ukaandika East Africa TV, kwenye mtandao wa X ukaandika East Africa TV na Facebook pia tunapatikana. Kipindi hiki utakiona tena YouTube ya East Africa TV. Pia tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie siku njema.